Mama mmoja alikuja kwa Musa analia. Alipofika akamweleza ya kwamba ya Musa, ewe Musa, mimi nimeolewa kwa sharia, lakini baada ya kuolewa mume wangu alipata safari akasafiri, na mimi nyuma niliingiwa na matamanio mabaya, nikenda nikafanya zina. Kumbe hiyo siku mimba ya haramu iliingia ndani ya tumbo langu. Baada ya miezi 9 kutimia, nikaja nikazaa mtoto kwa njia ya haramu. Niliogopa ya kwamba mume wangu akirejea atakuja kuniua, na zaidi ya yote niliona aibu ya kwamba nimezungukwa katika ule mji na Waislamu. Siku hiyo nilikaa na mwanangu, nilishindwa kuvumilia. Nilikaa na mwanangu yule nikanyonga, nikaua kwa mikono yangu. Sasa leo nimekuja kwako, wewe ndiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nifahamishe Musa, nipite wapi, nifanyeje leo ili niweze kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa akamwambia, wewe mama, ondoka haraka mbele yetu kabla laana ya Mungu haijateremka, kwa sababu hata sisi pia hiyo laana itatufikia. Kimbia. Mama akawa anaondoka mikono kichwani huku analia na haelewi apite wapi ili asalimike na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wakati ule mama anaondoka, Allah akamteremsha Jibrilu, akamjia Musa, akamweleza, ya Musa, ewe Musa, unamfukuza mama wa watu kwa wingi wa mazambi yake. Mbona kuna watu Musa wamekaa nao mazambi yao ni makubwa zaidi kuliko mazambi ya yule mama. Musa akastaajabu, akauliza, manhum, kina nani hao na nini mazambi yao tena? Akaambiwa tariku sala hamidan mutahamida, wenye kuacha ibada ya sala. Musa unao mazambi yao ni makubwa zaidi kuliko mazambi ya yule mama. Sisi leo watu wasiosali tunakula nao ndani ya majumba. Si ajabu leo baba anakula sahani moja ya wali na mtoto wake wa kiume hasali. Mtoto huyu anavaa heleni, katoboa katika sikio lake, amevisha heleni katika sikio la kushoto. Baba anamega upande wa kulia, mtoto anamega upande wa kushoto, na bado baba anacheka, anafurahika. Enyi watu, jueni maisha kama haya, wallahi hatusalimiki na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.